Dirisha dogo la usajili limebakiza takriban siku 4 tu ili liweze kufungwa, lakini tunavyofahamu ni kwamba timu mbalimbali zimeendelea kujiweka sawa na kuingiza maingizo mapya kwenye timu zao, hasa kwa kuzingatia ni sehemu gani hasa ambazo zinahitaji au zina mahitaji maalum kwa ajili ya kuweza kwenda kujiweka sawa ili waweze kuweza kufanya vizuri kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Tumeona wekundu wa Msimbazi Simba wao wamemuongeza Saido Ntibazonkiza, lakini kwa upande wa watani wao wa jadi Young Africans mpaka hivi sasa wamemuingiza Mudathiri Yahya kwenye kikosi chao. Lakini sisi hapa jijini Dodoma tunafahamu maingizo mapya ni mawili tu mpaka hivi sasa, ambapo tumeshuhudia siku ya jana ameongezwa Steven Sey kwenye kikosi cha Walima Zabibu Dodoma Jiji, lakini hapo awali tumeona pia Adeyum Saleh kutokea Geita Gold, naye pia ameweza kuongezwa kwenye kikosi cha Walima Zabibu Dodoma Jiji. Sasa basi sisi siku ya leo tumeweza kuzungumza na wadau mbalimbali wa soka, hasa mashabiki wa Dodoma Jiji ambao wao tumeweza kuzungumza nao waweze kutuambia maingizo haya mapya, je, yana tija na yatakuja kuingia moja kwa moja, lakini pia wanaonaje yatakuwa yana faida gani kwenye kikosi chao cha Walima Zabibu Dodoma Jiji?
Mimi kwa majina naitwa Ishaka Juma Makoa, ni mwanachama wa Dodoma Jiji Football Club. Kwa sajili hizi kwanza tunamshukuru sana katibu wetu Bwana Foti. Kilio cha wanadodoma ilikuwa kumpata striker kuziba pengo la Anuari. Minzali tumempata Steven Sey. Sey si watu wa Dodoma tunajua ni mtu sahihi kabisa, atakuja kuziba pengo la Anwar Jabir. Tumeteseka sana kwa Anwar Jabir.
Baada ya Anwar Jabir.
Baada ya Anwar kuondoka tulipata tabu, tumestruggle sana. Dodoma isingekuwa katika nafasi hii iliyokuwepo. Madam tumempata Steven Sey, sisi wana Dodoma tunamjua Steven Sey ni mtu sahihi sana kwetu, atatusaidia sana.
Kwa unavyomuona Steven Sey unaweza ukasema anaweza akaondoka na takriban goli ngapi katikati hii ya msimu huu?
Kwa sehemu ninavyomjua takriban goli 7 mpaka 8. Ana uhakika kila mechi kupata bao moja ama mbili. Sey ni mtu sahihi sana ndani ya Dodoma Jiji.
Kwa jina naitwa Mohamed Bakari, ni mwanachama wa tawi namba 1. Kwa hizi sajili mbili zilizofanywa za Steven Sey na Adeyuni Salum. Kwanza kwa upande wa Adeyuni, kwanza tulikopo na shida ya beki tatu. Tulikopo na shida ya beki tatu kwa sababu Abu aliumia muda mrefu, ikawa tunamchezesha Emmanuel Martin kama beki tatu, lakini haikuwa namba yake. Kwa hiyo maana amekuja Adeyuni sasa hivi pale ndo amefiti kwenye namba yake. Kwa Steven Sey tulikopo na shida na striker mpambanaji ambaye anaweza hata akachukua mpira akawa ameugadi mpira na subiri wenzake waje ili apate kuja kwa gaya pasi. Hilo lilikuwa ni tatizo kubwa katika timu yetu. Kwa hiyo kwa Steven Sey, kuja kwa Steven Sey kutakuwa kumetusaidia sana na ni usajili mzuri ambao umeufanya uongozi.
Steven Sey unaona kama anakuja kuingia moja kwa moja kwenye kikosi au tumsubiri kidogo, tumpe muda aweze kuingia taratibu taratibu?
Kwa Steven Sey alivyo, kwa sababu amekusha kucheza ligi kuu ya Tanzania bara, ina maana anaifahamu vizuri. Ina maana Steven Sey anakuja moja kwa moja kuingia kwenye kikosi na ataanza kucheza mechi yetu ya Geita ya tarehe 14. Atakuwepo uwanjani na hapo na atatusaidia na imani 80% tutapata matokeo katika mechi yetu ya Geita ya tarehe 14 katika uwanja wa Nyamkumbu.